Niwaambie, tumepitia kwa shida, lakini mumesimama imara.
Seneta wa Vihiga, Deputy Party Leader wa chama cha ODM.
Walitunyima kiwanja cha Bukhungu Stadium, wakatunyima approved school, lakini tukasema tutaleta mkutano kwa ile shule ambayo Mheshimiwa Sifuna alienda. Haya, wamekuja wakatufungia airport ya Kisumu, wameweka majambazi pale, wameweka polisi, ati wanasema Sifuna asiingie, Babu asiingie. Babu na Sifuna wamefika hawajafika? Wamefika hawajafika? Wameita wabunge kule State House wawapatie pesa wakuja wavuruge mkutano. Mkutano huko huko. Wamekuja wakachukua vijana wetu wa bodaboda wakawawalisha ati two term. Bodaboda, makofi kwenyu. Bodaboda, makofi kwenyu. Leo mumekula vizuri. Bodaboda wamekula hiyo pesa, wakawekea mafuta kwa pikipiki na wakachoma hizo reflector. Wamekuja usiku wa leo, walikuwa wananunua watu kuanzia Kiboswa, Luanda, Majengo, Chavakali, Mbale, Kayaga, Kakamega, lakini mumekataa. Mumefanya vizuri. Na wamekuwa wakitisha mimi, wakitisha Sifuna, wakitisha Babu ati watatuua. Lakini sisi tumekuwa wajanja kuwaliko. Tumeingia Kakamega, hatujaingia. Sasa nikisema jina ya mtu munasema shame on you. Wacha nianze. William Ruto, William Ruto, Fernandes Barasa, Fernandes Barasa, Murkomen, Raymond Omolo, Mwingine Sudi, Faruk. Hawa watu Weta, wacha niwaambie, Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Salah. Asante. Haya, sasa vijana msikize sasa, tunataka tuanzie juu tukishuka chini, si ndio? Na kwa sababu tuko na kiongozi mmoja hapa wa heshima hapa Kenya. Huyu kiongozi amepigania hii Kenya, vyama vingi vya kisiasa. Yeye alikuwa na baba, alikuwa na Jaramogi, alikuwa na Masinde Muliro, alikuwa na Wamalwa kijana, lakini haya, lakini amesimama imara. Nataka kumuita gavana wa Siaya,